Naomba nikuulize, hivi ukimwona paka mweusi unawaza nini? Nimekuuliza hivyo ni kwa sababu katika moja ya matukio ya kushangaza zaidi ilikuwa ni vita dhidi ya paka, kwa sababu katika kipindi hiki paka waliaminika kubeba roho za kishetani. Kwa hiyo vita ilitangazwa dhidi yao na wakaanza kuuawa. Mtu pekee aliyechochea suala hili la paka kuanza kuuawa alikuwa ni kiongozi wa kidini Papa Gregory wa 9. Inawezekana watu hawa walikuwa sawa kuamini hivi, lakini kitendo hiki cha kuanza kuwaua paka hovyo kiliwagharimu baadaye. Hebu tumwangalie huyu papa, kiongozi wa kidini ambaye aliruhusu suala hili la paka kuanza kuuawa. Alikuwa ni nani? Papa Gregory wa 9 alipozaliwa alipewa jina la Ugolino di Conti mwaka wa 1145 katika familia yenye ushawishi mkubwa nchini Italia. Alikuwa ni mtu aliyefundishwa vyema, akapata elimu ya sheria ya kanisa na kuwa mmoja wa maaskofu maarufu wa wakati wake. Alipokuwa papa mwaka 1227, alichukua jukumu kubwa la kuimarisha mamlaka ya kanisa Katoliki barani Ulaya. Hii ilikuwa ni enzi ya vita vya msalaba, Cross War, na ukandamizaji wa uzushi, ambapo kanisa lilikuwa likipigana vita dhidi ya mafundisho yoyote yanayopingana na mafundisho ya kanisa hilo. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho kulikuwa na mvutano mkubwa kati ya Wakristo na wapagani. Kwa hiyo papa huyu Gregory alikuwa na msimamo wake mkali na aliamini kuwa ilikuwa ni kazi yake kama kiongozi wa kiroho kupambana na nguvu za giza ambazo aliamini zilikuwa zikihatarisha jamii ya Kikristo. Mnamo mwaka wa 1233, Papa Gregory wa 9 alitoa tamko la kidini linaloitwa Vox in Rama ambalo lilihusisha paka, hasa paka weusi, na ibada za kishetani. Tamko hili lilikuwa la kwanza kuwahi kutolewa na kanisa rasmi kuhusisha paka na ushirikina. Katika maandiko hayo, Gregory wa 9 alidai kwamba wapagani walikuwa wakimwabudu paka mweusi kama mfano wa shetani katika ibada zao za giza. Tamko hili lilijaa maelezo ya kutisha kuhusu jinsi gani wapagani walivyodaiwa kushiriki katika ibada za kidini zinazohusiana na paka. Ilielezwa kwamba paka walihusishwa na uchawi na kwamba walikuwa ni viumbe vya kishetani vilivyotumiwa na wapagani kuwasiliana na shetani. Hii ilichochea hofu kubwa na chuki dhidi ya paka wote katika bara la Ulaya. Baada ya tamko la Vox in Rama, chuki dhidi ya paka ilianza kuenea kwa kasi. Watu walikuwa wakiamini kuwa paka, hasa paka weusi, walikuwa ni viumbe vya kishetani wanaopaswa kuangamizwa. Katika baadhi ya maeneo, paka waliteswa hadharani kama njia ya kuonyesha uaminifu kwa kanisa na kupambana na nguvu za giza. Mauaji haya ya paka yalisababisha ongezeko kubwa la panya katika bara la Ulaya. Panya hawa walibeba bakteria ambao walisababisha ugonjwa wa mlipuko ulioitwa Black Death ama kifo cheusi. Ugonjwa huu ulisababisha vifo kwa mamilioni ya watu katika karne ya 14, na wataalamu wengi wa kihistoria wanaamini kwamba mauaji ya paka yalichangia moja kwa moja kuenea kwa ugonjwa huu kwa sababu paka hawakuwepo tena kudhibiti idadi kubwa ya panya. Kati ya mwaka 1347 na mwaka 1351, kifo cheusi au Black Death ilisababisha vifo vya karibu nusu ya idadi ya watu wa bara la Ulaya. Ugonjwa huo ambao ulisababishwa na bakteria wa Yersinia pestis ulienea kupitia panya waliokuwa na viroboto. Bila paka wa kudhibiti idadi ya panya, ugonjwa huu ulienea kwa kasi isiyoweza kudhibitiwa. Ni dhahiri kwamba maamuzi ya kidini yaliyofanywa na Papa Gregory wa 9 kuhusu paka yalikuwa na matokeo yasiyotarajiwa ambayo yaliathiri sana historia ya Ulaya. Ingawa hakuwa na nia ya moja kwa moja kusababisha maafa haya, ushirikina na ukosefu wa uelewa wa kisayansi ulifanya hali kuwa mbaya zaidi. Wataalamu wa kihistoria wanakubaliana kwamba tamko la Papa Gregory wa 9 lilitokana na ushirikina wa zama za kati, ambapo paka walionekana kama ishara ya nguvu za giza. Hii ilikuwa ni sehemu kubwa ya juhudi za kanisa za kupambana na wapagani na kuziba ibada zozote zilizokuwa kinyume na mafundisho ya Kikristo. Hata hivyo, baadhi ya wanahistoria wanaamini kwamba vita dhidi ya paka vilikuwa pia na sababu za kisiasa.
Gregory wa tisa alitaka kudhoofisha wapagani kwa kuwahusisha na vitu vilivyotiliwa shaka na jamii ya Kikristo. Kwa kufanya hivyo, aliimarisha mamlaka ya kanisa na kudhoofisha maadui wake wa kidini na kisiasa. Licha ya historia yao yenye giza katika zama za kati, paka wa leo wanapendwa na kuheshimiwa duniani kote. Wamekuwa sehemu muhimu ya familia nyingi, wakijulikana kwa tabia zao za kipekee na uwezo wao wa kuleta furaha kwa wamiliki wao. Katika baadhi ya tamaduni, paka hata wanachukuliwa kuwa alama ya bahati nzuri na ulinzi. Hadithi ya Papa Gregory wa tisa na vita yake dhidi ya paka inatufundisha kuhusu hatari ya kuenea kwa hofu ya ushirikina bila sababu ya msingi. Pia ni ukumbusho wa jinsi gani maamuzi yanavyofanywa kwa msingi ya ushirikina yanaweza kuwa na athari mbaya kwa jamii nzima. Vita ya Papa Gregory wa tisa dhidi ya paka ni mojawapo ya hadithi za kushangaza zaidi katika historia ya ulimwengu. Inatufundisha kuwa hofu na ushirikina vinaweza kusababisha madhara makubwa, hata wakati maamuzi yanapoonekana kuwa ya kidini au ya kiroho.